Hello, how are you mpenzi mtazamaji wa Legs Media? Sauti inayonguruma wakati huu ni David Trifoni, mwamba wa kusini. Kwa kipindi cha muda mrefu sasa kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wananchi kwamba huduma yako mbona imesitishwa, hatuoni video zako. Sasa nimeamua kurudi rasmi, mkae mkao wa kula, muendelee kusubscribe kwenye YouTube channel hapo na usisahau kubonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa na habari pale tu zinapotoka. Hebana, hali si shwari mitaani kiasi kwamba watu wameamua kuifanya miguu ndo usafiri mkubwa sana. Mifuko imechalala vya kutosha, lakini sisi tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kufika siku ya leo na kukuletea hii mada ya leo. Vipi huko mtaani kwako, umeme unapatikana? Maji yanatoka? Ni swali ambalo kila mtu anajiuliza, ila kwa mimi nimeoga. Ziko habari ambazo zinasambaa hususan maeneo ya Zanzibar na zimetoka hivi punde tu. Bana, kuna kijana mwenzetu mkazi wako Zanzibar amejifanya yeye ni usalama, yupo ni mtu wa system. Si huku pwani tunasemaga ni mtu wa system. Yeye ndo amejifanya mtu wa system, na kupitia hicho kitendo ameweza kujikusanyia ama kupiga mpunga bana wa kiasi cha milioni 1 za Kitanzania, no, milioni 6 za Kitanzania, mpaka polisi wanakuja kumnasa. Ameshadhulumu takribani watu wanne plus. Tuhuma hizo zimezuka pindi tu huyu jamaa alipokuwa anapita kwenye mitaa na kulaghai watu kwamba yeye ni afisa usalama, kwa anaweza akawapatia nafasi kwenye hivyo vitengo vya usalama au kuwawezesha vijana hao kupata nafasi kwenye sehemu mbalimbali, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na anafahamiana na viongozi wengi sana. Kwa hili jambo limenifanya nije leo kwako mpenzi mtazamaji wa Legs Media tuweze kudiscuss mimi na wewe. Unaweza ukaniachia comment hapo chini nami nikawa nazipitia moja baada ya nyingine. Hivi vitu tukianza kuvifikiria kiundani zaidi inatokana na hali ngumu ya maisha ambayo vijana wengi wanapitia. Ajira hakuna, hana cha kufanya, kwa anaamua kubuni mbinu mbadala za yeye kuweza kujipatia kipato chake. Na hii sio mara ya kwanza, wamekamatwa wengi sana. Wengine walikuwa matrafiki barabarani, wengine askari polisi wanazagea huko vijijini na kukamata. Kama unavyojua vijijini watu wanaogopa sana askari, wanavamia huko, wakikuta bodaboda imepaki wanaichukua, wanakwambia utaikuta ofisini, hata huko kituoni nako huwezi kuikuta kwa sababu sio mtu wa kituoni, kwa analazimisha malizane papo kwa papo. Leo hii mimi David Trifon nikaona si haba, nikaja kupita na wewe. Kwa hiyo unaweza ukaniachia comment hapo chini nami nikapita nayo.